Winfrey Owino, KTN.
Moving on, cabinet secretaries allied to the ODM party now say they're being sidelined in the post-Raila era, with mining cabinet secretary Hassan Joho suggesting there's a plot to politically sacrifice them ahead of the 2027 general election. Is a purge looming? Well, Tobias Chanji with the details.
Speaking during the ODM 20th anniversary celebrations, cabinet secretaries allied to the ODM party expressed concerns over what they termed as being sidelined in party matters.
Katibu wa
Mining and Blue Economy Cabinet Secretary Hassan Joho used the occasion to call out shadow individuals within the party whom he accused of attempting to push him out of the ODM outfit, noting that he founded and defended that party since its inception.
I defended my party kwa damu, kwa nguvu, kwa hali, kwa mali. Kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya.
Sababu mimi naunga ile uamuzi wa chama cha ODM ya kufanya kazi pamoja na chama cha UDA. Lazima wanachama wa ODM wafanye kazi na Wakenya wengine ili tusongeshe nchi mbele.
Joho warned that he will not allow them to use him as a sacrificial lamb, even if the confrontation risks causing divisions within the party.
Mkinifukuza nitawafukuza, mkinikujia nitawakujia. Kikiharibika kiharibike. Hatuwezi kuwa sacrificial lamb. Huwezi kututumia unavyotaka alafu ututupe. Inawezekana hiyo? Inawezekana hiyo?
Political leaders from Coast Region who addressed the event pledged loyalty to Joho, declaring him the region's undisputed political leader who must be consulted on party matters.
Na hapa ndani ya Pwani, ndugu yetu Hassan Ali Joho alimpenda sana Baba Raila Amolo Odinga, alijitolelea sana, alikuwa shujaa kwa mkono wa kulia wa Raila Amolo Odinga. Na kama mama county kutoka ndani ya anga za Pwani, nataka niseme hivi, lazima Hassan Ali Joho aweze kuheshimika.
Na lazima tuseme ukweli, mgala muue, lakini haki yake mpe. Kama isingekuwa ni ushawishi wa mheshimiwa aliyekuwa gavana Ali Hassan Joho, Pwani isingekuwa imejitokeza vile imesimama.
Lakini kabla kufikiria tutatoka sisi ODM, mutatoka nyinyi, kwa sababu ODM is in our blood.
Joho had mobilized large crowds to attend the party celebrations and even branded vehicles with the portraits of himself and the late founder Raila Odinga, vehicles that painted the coastal city orange for days. Tobias Chanji, KTN.
Well, the